Mwaka 2021 2024 zaidi ya trilioni 2 na bilioni 12 milioni 797 laki 182 elfu 541 na senti 52. Haya ni mafanikio makubwa, tumpige makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Sekta ya elimu kuanzia mwaka 2021 2022 hadi kuishia Januari mwaka 2024, mkoa umepokea jumla shilingi bilioni 63 milioni 627 laki 675 elfu 872 na senti 41 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya sekta ya elimu. Ujenzi wa vyumba vya madarasa 464 katika shule za sekondari, madarasa 172 katika shule shikizi. Yaani kuna zile shule ambazo zilikuwa zina madarasa ya nyasi, zilikuwa wanasomea chini ya mikorosho. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alituletea pesa hizi na tuweze kuondoa madarasa ya nyasi pamoja na watu kusomea maeneo ambayo hayaridhishi na kupelekea kujenga madarasa haya 172 kwenye mashule sikizi, lakini pia na madarasa 464 kwenye upande wa sekondari. Na hapa tumetumia zaidi ya bilioni 12 na milioni 880. Ujenzi wa shule mpya nane za sekondari ambazo ukienda kule Mjere, Bondeni, Chimala, Lualaje, Kingili, Isiwa na Itende kupitia mradi wa SEQUIP zaidi ya bilioni 4 na milioni 180 zimejenga madarasa, na madarasa ni ya kisasa kabisa, na ukifika katika shule hizo unaweza ukasema kwamba haya madarasa yamejengwa kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ujenzi wa shule 11 mpya na vyumba vya madarasa katika mradi wa BOOST zaidi ya bilioni 8 na milioni 120. Ujenzi wa shule saba mpya. Tumejenga shule saba mpya kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na zimetumika zaidi ya bilioni 4 na milioni 882. Ujenzi wa shule maalum ya wasichana ya mkoa, ambapo katika mkoa wetu wa Mbeya tuna shule ya wasichana ambayo imetafutwa, imejengwa katika eneo zuri kabisa na location nzuri pale Kyela, ambapo shule ile imejengwa katika kata ya Busale, lakini ukiangalia kwa viwango vinavyojengwa ile shule ni shule ya kisasa kabisa na itakwenda kuchukua wanafunzi takribani wa Tanzania hii, lakini hususan na wananchi wa mkoa wa Mbeya. Kwa kweli kwenye hili la shule ya wasichana ya mkoa bilioni zaidi ya 3, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tumpe maua yake. Jumla ya shilingi bilioni 4 na milioni 965 zilipokelewa tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2024 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika shule ya sekondari kwa ajili ya maandalizi ya mapokezi ya wanafunzi ya kidato cha kwanza mwaka 2024. Ukweli ni kwamba zaidi ya maboma 42 na kadhalika tumetekeleza, na ndio maana hata wananchi sasa hivi kwenye michango imepungua kwa ajili ya kuwachangisha kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa madarasa na miundombinu ya elimu. Kwa kweli Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametutoa kimasomaso. Lakini sambamba na hilo tuna upande wa VETA, tumejenga VETA halmashauri ya wilaya Mbarali, halmashauri ya wilaya Chunya, lakini pia tuko mbioni kujenga VETA nyingine katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Lakini niseme tu kwamba kwenye sekta ya afya tulipokea zaidi ya bilioni 77 na milioni 674 laki 499 elfu 295 na senti 80 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya afya. Ujenzi na ununuzi wa vifaa tiba katika jengo la mama na mtoto zaidi ya bilioni 17 na milioni 752. Kwa kweli Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anapokea kijiti cha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulikuwa tumetumia kama shilingi bilioni 3 hivi, lakini baada ya yeye kuingia ametoa zaidi ya bilioni 13. Maana yake ni kwamba zaidi ya bilioni 17 na milioni 752 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mama na mtoto pale Meta. Ndugu wananchi, ukifika pale Meta sasa hivi kuna vyumba vya private ambavyo watu binafsi, lakini pia ukifika kuna vyumba vya VIP unaweza ukakaa wewe na mwenza wako, lakini kuna family ward ambayo unaweza ukakaa na familia yako mkapika chakula mkala. Hayo ndio mambo ya serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tupige makofi mengi sana Mheshimiwa Rais kwa kuhudhuria. Ujenzi wa jengo la upasuaji hospitali ya rufaa mkoa wa Mbeya, na hapo ukienda Meta manake zaidi ya wakina mama 200 sasa hivi wanajifungua. Na mimi niliwaambia ndugu zangu madaktari, asilimia kubwa tunawapokea watu wengi sana wanaojifungua mwezi wa tatu wangapi. Kwa hiyo tulipanga pia tutapunguza likizo kipindi hicho ili watu waweze kuzaliwa wa kutosha zaidi, kwa sababu jengo lipo zaidi ya wodi zile zinalaza zaidi ya watu 200. Maana yake ni kwamba ni mafanikio makubwa sana, na kwa kategori tofauti tofauti ambazo nimezieleza hapo. Ujenzi wa jengo la upasuaji hospitali ya rufaa ya mkoa, maana yake kuna kanda na mkoa. Mkoa pale ukienda unakutana na jengo la upasuaji, wodi ya surgical wards za kina baba na kina mama, Hapa hatujawatenga kina baba, kina baba wapo na kina mama wapo kwenye surgical wards, kwenye magonjwa yao, kwa mfano tezi dume na kadhalika, wakifanyiwa upasuaji. Ujenzi wa vituo vya afya hapa tumetumia zaidi ya bilioni 5 milioni 377. Ujenzi wa vituo vya afya 8 katika kata halmashauri zote za mkoa wa Mbeya, ambapo ukiangalia ukienda kule Kambi Katoto zaidi ya kilomita 300 kutoka hapa, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tunapakana na mkoa wa Singida na mkoa wa Tabora, ambapo kuna kituo cha afya kinaitwa Kambi Katoto. Lakini kuna kituo cha afya cha Kifunda ukienda kule Busokelo, lakini pia kuna Itunge, kuna Njisi, Kyela, Mahongole, Itagano, Swaya na zahanati zaidi ya 11. Hapa tumetumia zaidi ya bilioni 3 na milioni 40, lakini kwenye vituo vya afya bilioni 4. Upanuzi wa miundombinu katika hospitali za wilaya hapo tumetumia zaidi ya bilioni 4, lakini pia jumla ya bilioni 4.2 zilipokelewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya OPD, RCH, jengo la wagonjwa katika hospitali za wilaya Chunya zaidi ya milioni 800. Ukweli ni kwamba kwenye sekta ya afya ndani ya mkoa wa Mbeya tumepiga hatua kubwa. Sasa hivi kutoa wagonjwa kuwatoa ndani ya mkoa wa Mbeya kuwapeleka Dar es Salaam au kwenye hospitali zingine kama vile Bugando, Mwanza, sasa tumepunguza kwa kiwango kikubwa na tunatoa huduma bora kabisa na tunahudumia mpaka wananchi kutoka Zambia, kutoka Malawi, kutoka Kongo wanatibiwa ndani ya mkoa wa Mbeya kupitia hospitali yetu ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa kweli kwenye hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tuko mbioni kuendelea na medical tourism kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora za afya katika mkoa wetu wa Mbeya na Nyanda za Juu Kusini kwa ujumla. Jumla ya shilingi bilioni 3 na milioni 100 zilitekelezwa kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba katika zahanati na vituo vya afya katika hospitali mbalimbali za mkoa wa Mbeya. Jumla ya bilioni 1.4 zilipokelewa kwa ajili ya utekelezaji wa programu ya usafi wa mazingira katika halmashauri 6: Mbeya, Busokelo, Kyela na Rungwe, Mbarali na Chunya. Ndugu wananchi, katika sekta ya maji mkoa wetu ulipokea zaidi ya bilioni 262 milioni 272 na 41,565.91 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Utekelezaji wa mradi wa maji kutoka chanzo cha mto Kiwira. Huu mradi umezungumza tangu zaidi ya miaka 20 nyuma, lakini chini ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mradi huu ameuvaa na ameanza kuutekeleza. Mradi huu unakwenda kuhudumia jiji la Mbeya. Tunakwenda kuwa na mradi wa tunaenda kuwa na huduma ya maji kwa asilimia 100. Mbeya vijijini tunakwenda kuwa na asilimia maji ya asilimia 100, lakini pia pamoja na asilimia hizo zote, pia mpango wetu ni kwamba kupeleka maji pia kwenye wilaya zingine kama vile za mkoa wa Songwe, lakini pia kupeleka maji kwenye halmashauri zingine kama vile Mbarali na maeneo mengine. Lakini pia ujenzi wa mradi wa maji, utekelezaji wa miradi 6 Shongo, Igare, Ilungu, Mwashali, Nzovwe, Isyesye zaidi ya bilioni 10.8. Utekelezaji wa miradi 19 katika maeneo mbalimbali za wilaya ndani ya mkoa wetu wa Mbeya tumetumia zaidi ya bilioni 13 pia. Mafanikio ni makubwa kwenye sekta ya maji na tunaamini kufika mwaka 2025 asilimia kubwa ya Tanzania walioko ndani ya mkoa wa Mbeya watakuwa wanatumia maji safi na salama. Kuanzia mwaka 2022, 23, 21, 22 sekta ya nishati tulipokea zaidi ya bilioni 50 milioni 190 na 93,596 katika miradi ya REA pamoja na TANESCO na miradi mbalimbali ya usambazaji wa umeme vijijini. Sasa Mbeya tuna jumla ya vijiji 533 ambao mpaka sasa jumla ya vijiji 483 tayari vimeunganishwa na umeme. Umeme sawa na asilimia 91, na vijiji 50 havina umeme, lakini vipo kwenye utekelezaji wa mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili. Na hii tunaenda kumaliza kabisa changamoto ya umeme vijijini katika maeneo hayo, na tuna usimamizi mzuri kupitia waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na mameneja wetu wa taasisi zote za serikali ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Tukienda kwenye sekta ya barabara, tumepokea zaidi ya trilioni 1 na milioni 402 kwa ajili ya matengenezo ya barabara ikiwemo ujenzi wa barabara njia 4 ndani ya jiji la Mbeya. Jiji la Mbeya tunakwenda kulibadilisha kabisa, litakuwa kama Geneva Uswizi, ambapo ukiangalia sasa maana yake ni kwamba barabara za flyover tulichange, tukaamua tuweke sasa barabara za wananchi wanapita chini afu barabara inapita juu, ili maana yake ni kwamba tuhakikishe kwamba maana yake wananchi wakipita chini, maana yake wanaweza kashangaa gari inapita juu, wao wako chini, maana yake ni mambo ya utalii kabisa ndani ya jiji la Mbeya. Pale tunakwenda kutumia zaidi ya bilioni 138.725 27, ambapo ni barabara ya kuanzia Nsalaga mpaka Ifisi, ambapo mkandarasi yuko site kampuni ya Chiko. Haya ni mafanikio ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya awamu ya sita Chini ya uongozi wa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ujenzi wa mradi wa barabara njia nne kuanzia Igawa mpaka Tunduma. Tumesha saini ambayo tunaenda kutumia zaidi ya trilioni 1 na milioni 133. Mkandarasi anajenga kambi, maana yake ni kwamba sasa kuanzia Igawa mpaka Tunduma tutakuwa na njia nne. Tanzania nzima kilomita zaidi ya 108 kujenga njia nne kuanzia Igawa mpaka Tunduma inafanyika hapa Mbeya. Kwa kweli tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Sasa barabara hii inaenda sambamba na barabara ya mchepuo kilomita 48.9 kuanzia hapa Mlima Nyoka ambapo wengi wanaita maeneo ya Uyole mpaka Songwe ambapo ni njia ya kupita malori. Kwa sababu tunataka tutenganishe kati ya malori pamoja na mabasi ambapo tutakuwa tunapita upande wa nyuma malori yanapita afu barabara katikati yanapita mabasi. Na hata hivyo ndani ya mkoa wetu wa Mbeya tumeshatangaza tenda ambapo tunaenda kujenga stendi ya kisasa ndani ya maeneo ya airport. Stendi hii inaenda kuwasaidia Watanzania wote hasa mikoa ya nyanda za juu kusini, lakini pia na nchi za Zambia, Kongo, hususan nchi za SADC pamoja na masoko ya kisasa ambapo tayari wakati wote tunaanza ujenzi. Hapa jijini Mbeya zaidi ya kilomita 26 Mheshimiwa Rais katupa hela, tunajenga kwa kiwango cha lami. Kilomita 26 zaidi ya pointi 4 tunajenga kwa kiwango cha lami hapa ndani ya jiji la Mbeya. Na hata hivyo tushajenga zaidi ya kilomita 4 za lami mpya na tunafunga na taa zake ili watu wote tuweze kuonekana, wale weupe, wale weusi, wote tuonekane ndani ya jiji la Mbeya. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Ujenzi wa taa za kuongoza ndege ndani ya eneo letu la airport. Kwanza tunazungumzia kwamba ujenzi wa taa za kuongoza ndege zaidi ya bilioni 4 zimetumika ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa ulioko ndani ya jiji la Mbeya, ambapo ujenzi wa njia ya kuruka ndege zaidi ya bilioni 14. Tulikuwa na kilomita 3.3 lakini ile runway ilikuwa hairidhishi. Lakini chini ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan tayari tuna bilioni 14.78 zimetumika kwa ajili ya kutengeneza runway mpya. Sasa hivi tunapokea ndege aina za Airbus, wakati wote na ndege zote na ndege za mizigo zinakuja hapa na zinabeba abiria kuanzia asubuhi na jioni, na hata watu wengine hapa leo mtaruka jioni na Airbus mkiwa mnapata pale vitu vya kuvutia ndani ya